Simanzi imetanda wakati wa mazishi ya kijana mwenye umri wa miaka 9 tu aliyeuawa baada ya kutekwa nyara katika kaunti ya Kakamega. Ismael Shukri amezikwa huku vijana 7 kati ya umri wa miaka 15 na 18 wakifikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji yake. Saida Swaleh ana taarifa hiyo.
Maombi maalum yaliandaliwa katika boma hili la wazazi wa Ismael Shukri aliyepatikana amefariki Jumapili na mwili wake kutupwa ndani ya kidimbwi. Ni sala ya mwisho kabla kuzikwa kwa kijana huyo. Masaibu yake yakianza Jumamosi alipokuwa akielekea madrasa na kutopatikana tena, mamake Ismail akipokea simu iliyomtaka alipe pesa ili arudishiwe mwanawe.
Akaniambia, "No, 10,000 ni kidogo, please add 20,000." Nikasema after 10 minutes nikamtext mwambie, "It's okay, the money I borrowed here, the money."
Kulingana na mamake Ismail, alisema kuwa mmoja wa vijana aliyetajwa kuhusika amekuwa akionekana akimwangalia mwanawe kila asubuhi anapokwenda shuleni na kisha kupasua kicheko cha stizai, stizai iliyoacha hasara.
Mtoto amelala this side. It was a very horrible. My son was killed vibaya kabisa.
Kupitia njama ya polisi, vijana hao waliotaka pesa zifikishwe sehemu fulani waliwapata maafisa wa usalama wakiwasubiri, huku 40 zao zikiwa zimekamilika. Hii leo wakifikishwa mbele ya mahakama ya Kakamega wakiwa 7 kwa idadi, wote wakiwa kati ya umri wa miaka 15 na 18. Hata hivyo, mchunguzi mkuu katika kesi hiyo ameiomba koti siku 14 ili uchunguzi ufanywe. Kwingineko katika kaunti ya Murang'a, wazazi wa mtoto mwenye umri wa miaka 2.5 baada ya kushukiwa kumuua maji mwanao Stephen Kariuki na mkewe Mildred Imali Musia kutoka kijiji cha Kibuye walikamatwa Jumapili baada ya mwili wa mtoto huyo kuopolewa kutoka mto Mathioya. Wawili hao walifika mbele hakimu Sheila Nyaga, huku upande wa uchunguzi ukiomba siku 14 kukamilisha uchunguzi wao. Watazuiwa katika kituo cha polisi cha Murang'a hadi Juni 17. Mwili wa mtoto uko katika hifadhi ya hospitali ya kaunti ya Murang'a. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.